Wengi hawaamini kwamba Diamond ameona hii album.
Mwambino ka ana system kama yote mle ndani. Upepo unapovuma umenasa kwake.
Jamani, Diamond ameona huko?
Hii dunia ina raha sana kia Mungu. Mungu amenipa miaka mirefu niangalia mambo mengi mimi kwenye hii dunia. Kia Mungu na kia Mungu. Da, Harmonize.
Kwa mtazamo wako, unadhani hii album inaweza kumtisha Diamond?
Fanyaje?
Album ya Harmonize inaweza kumtisha Diamond?
Kwa hiyo Diamond ana albamu ngapi?
Diamond anafanyaje?
Ana albamu ngapi? Toka anze muziki.
Jamani,
Wewe nakuuliza jamani nani? Mimi naongea na wewe hapa, wewe unasikiliza tu. Diamond ana albamu ngapi toka anze muziki? Wewe unataka kumsaidia mdogo wako? Nakuuliza wewe, Mwambino ana albamu ngapi mpaka sasa hivi? Msaidie wewe. Ndio utajua nani, ndio utajua muziki uko wapi.
mashabiki na watazamaji watadondosha comment hapo chini. Jamani, comment hapo chini Diamond.
Harmonize ana miaka 6 kwenye muziki na albamu 4.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Diamond ameona albamu hii.
Kapelekewa mzigo wote chumbani kwake.
Eh?
Ofisini na kuwepo, kampelekea nyumbani kwake bana. Mwanao kazi ameshalipua bomu.
Wengi hawaamini kwamba Diamond ameona hii album.
Anakifuatilia jicho, yani anamfuatilia Harmonize kuanzia 0 mpaka 10.
Diamond anafanyaje?
Anamfuatilia mtoto wake. Sasa anasema mtoto wake, mwanawe, anko wake, tembo, twiga, anamfuatilia kwa darubini hivi. Maana akasema mfuatilia kwenye simu sometimes mtandao unasumbua. Anamchungulia hivi, leo anafanya kitu gani mtoto mpumbavu sana huyo. Maana kila siku anamdhalilisha. Kila siku anamdhalilisha babake. Mshua anashikwa ndevu kila siku. Sasa mtoto akikaa sebuleni, unajua kana mwanao. Sometimes anakushika shika ndevu kidogo. Utampiga ngumi.
Kwa hiyo sasa hivi ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anashikashika ndevu za watu. Anawashika mabigi.
Anamshika anko ndevu. Anko tulia. Biashara yako wewe imeshaisha, sawa? Acha sisi tu support muziki, wewe jivunie tu kwamba tulikuwa na wewe kipindi hicho imeisha hiyo. Yeah.
Fanyaje?
Ajivunie tu alikuwa na wewe kipindi hicho, biashara imeisha. Umeelewa? Lakini kimadini biashara imeisha, muziki upande wa pili. Hamna kitu.
Diamond hajaona bwana albamu hii.
Wewe Mwambino ka ana system kama yote mle ndani. Upepo unapovuma umenasa kwake.
Jamani, Diamond ameona huko.
Hii dunia ina raha sana kia Mungu. Mungu amenipa miaka mirefu niangalia mambo mengi mimi kwenye hii dunia. Kia Mungu na kia Mungu. Da, Harmonize.
Lakini Diamond yuko busy na mambo yake.
Nani?
Diamond yuko busy na mambo yake.
Mambo gani? Juzi ameposti tuzo 3, watu wamechukua 4 jana. Hapo official mtani mgomvi kweli rafiki yangu kamchukua Diamond anashangaa. Alafu chini hapa ameweka Harmonize kwa studio ana benye. Alafu pembeni kuna tuzo 4 kubwa zina ramani ya bendera, zina ramani ya Afrika. Zile zingine kama glasi za kunywa maji, kama hii chupa ndio hapa. Tuzo za mjomba. Wewe muonea kweli. Alafu kwa nini wamemfanya vile? Kwa nini wamemfanya vile? Kila siku naongea muziki hamna. Unajua kama madini yamepungua kichwani, lazima uongeze chumvi.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize muda mwingi anamfuatilia Diamond, lakini pia Diamond anamfuatilia Harmonize.
Harmonize hana muda kumfuatilia Mwambino bana. Amfuatilia kwa kitu gani? Sasa muziki wenyewe anakusema unajua bana, jifunze mtu, jifunze kitu kwa mwenzako, mwenzako aliyekuzidi kidogo.
Si kaka
Kuanzia madini na maono yake ya kazi. Sawa? Sasa okay, nikuulize wewe. Mwambino amemzidi kimziki Harmonize wapi? Labda amemzidi sijui kimagari magari sina audio zake zile sawa, lakini kwenye kuchora muziki Harmonize the best. Na hiyo Mwambino mwenyewe anajua hilo swala.
anajua kwamba
Diamond anajua kabisa kwamba Harmonize ni mtaalamu mzuri wa kuchora muziki wa Bongo Flava, Asia na dunia.
we Diamond anajua kabisa kwamba Harmonize noma.
Anajua hilo swala. Ila Harmonize anajua kabisa blow uandishi hamna kitu. Na ndio maana magoma mengi alikuwa anaandika kipindi kile na tuzo nyingi zilikuwa zinakuja. Sawa. Sasa hivi tunaona nyimbo zao. Mwezi pepo. Wiki mbili nyimbo na mwezi imepepea. Sasa wewe nyimbo gani na kama mwezi inapepea? Mbona nyimbo za Alikiba zinakaa miaka kibao? Mbona nyimbo za Harmonize zinakaa miaka kibao? Sawa bana. Chukua ngoma nitarudi hapa la Harmonize. Kipindi kwa uchafuni. Hatari babu. Wewe vipi babu?
Mambo hayo.
Ngoma mbaya Harmonize Aiola tu peke yake. Nini sijui bado sijui nini.
Kwa mtazamo wako, unadhani hii album inaweza kumtisha Diamond?
Fanyaje?
Albamu ya Harmonize inaweza kumtisha Diamond?
Kwa hiyo Diamond ana albamu ngapi?
Diamond anafanyaje?
Ana albamu ngapi? Toka aanze muziki.
Jamani,
Wewe nakuuliza jamani nani? Mimi naongea na wewe hapa, wao unasikiliza tu. Diamond ana albamu ngapi toka aanze muziki? Wewe unataka kumsaidia mdogo wako? Nakuuliza wewe, Mwambino ana albamu ngapi mpaka sasa hivi? Msaidie wewe. Ndio utajua nani, ndio utajua muziki uko wapi.
mashabiki na watazamaji watadondosha comment hapo chini. Jamani, comment hapo chini, Diamond
Harmonize ana miaka 6 kwenye muziki na albamu 4. Ya 5 Januari.
inakuja.
Huyo unayemtaja hapo wewe sasa hivi ambaye ni Mwambino aka Diamond ana albamu ngapi? Nakuuliza wewe PTV Tanzania. Zinafika 3.
Mimi sifahamu.
Hujui eh? Kwa sababu maandishi gani hujui detail za wasanii? Mwambino nakuuliza wewe, huu mwaka wa 3 au wa 4 hana albamu? EP ya 4 ile sasa hivi imeshapitwa na wakati. Kwanza ikwenda ilifunikwa na Mbosso. Umeelewa swala hilo? Kwa hiyo anamuogopa Makonde.
Ah, bwana we.
Atoe albamu kama kidume. Media for Us imetoka, Yes alitangaza kutoa albamu toka mwaka juzi. Au unakosea?
Leo hii Diamond, ngoja kwanza. Leo hii Diamond amuogope Harmonize kweli?
Nyumbani kwako ni mziki gani unapita kwenye madirisha yako wewe?
Ngoja kwanza.
Ukifunga madirisha nyumbani kwako ni mziki gani unapenya nyumbani kwako?
Yaani leo hii
Ukifunga wewe madirisha yako ni ngoma za nani zinapenya katika nyumba yako?
sasa Diamond ndio alimfundisha Harmonize muziki kwamba dogo pita humu.
Diamond hajamfundisha Harmonize mziki.
Eh?
Toa kauli hiyo, hajamfundisha mziki. Sawa? Umeelewa sijui? Hata Diamond vile vile hakufundishwa mziki na Alikiba au na Mr Blue. Labda nikupe sasa za nyuma kabisa. Aliyemleta Diamond kwenye media unamjua? Mr. Misifa anaongea kitu, Red JD anaongea kitu, Alikiba anaongea kitu, Mr Blue anaongea kitu. So wamekaa kimya. Nakuuliza wewe, hao ndo watu waliomtoa nani Diamond kwenye game, ndo akaja kwa Mr. Misifa. Jiulize mpaka anatoka kwenye lebo ya Mr. Misifa alipigwa chaji kiasi gani na akatoa kiasi gani? Bwana Mr. Misifa alikuwa fair play tu. Ufundishwi mziki hata shuleni mwalimu anakuelekeza tu, lakini tayari akili ya Mwenyezi Mungu imeshakupa wewe kitambo maono kwamba mwalimu akwambia hey, wewe umeshapita mara 4. Ndio maana unasikia mtu anapasua pepa 100 kwa 100, 90 kwa 90, lakini mwalimu anayekufundisha ukimwambia nipe details zako za kipindi hicho, hata 50 alikuwa hajafikisha. Lakini anakufundisha unapasua 100 kwa 100. You know what I'm saying, my friend? Tumesaidiana, hii ni biashara. Wewe umefanikiwa na mimi nimefanikiwa. Kila mmoja pepese macho yake. You know what I'm saying? Ndio maana akasema kushoto, kulia. Chako umechukua, changu napitia nacho huku. Imeisha hiyo. Lakini bado akaendelea kula miraba yake huko. Lakini uzuri wake umemalizana sasa hivi. Kwa hiyo wajue kabisa mziki mzuri uko Konde Gang. Ukitaka albamu yenye madini, hata ukikaa Konde Gang pale una enjoy. Albamu ya Harmonize haikuchoshi, upeleki mbele.
Eh?
Haikuchoshi kwa sababu haupeleki mbele. Kuna madini kibao mle ndani. Ngoma za asili nyingi, nyimbo inavyoanza ni uasili tupu wa Tanzania. You know what I'm saying, my friend? Unasikiza mtoto analia, huku wanyama, huku sijui upepo fulani kama mvua mvua hivi, huku sijui asili za misitu, huku uoto uoto fulani hivi. Babu vipi? Chukua albamu zenu hizo zingine hizo. Kelele kibao, kelele za nini babu? Albamu haihitaji kelele. Albamu ni madini tofauti na single. Unaelewa? Albamu ni nyimbo tofauti na unavotoa single moja ikaiti. No, albamu inatakiwa utulivu wa hali ya juu. Sawa? Albamu inatakiwa kila mmoja upeleke mziki wake. Kuna mwingine anapenda singeli, kuna mwingine anapenda mziki huu, kuna mwingine anapenda mziki huu, kuna mwingine anapenda mziki huu. Sio kuna singeli tushatoka.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?